Kwa sababu gani?
Kaka, mimi najua unafanya yote haya.
Yote vile nilikuwa nafanya kwa kumsomesha mdogo wako, kwa kumtibu mama yako, vyote nilikuwa nafanya kwa sababu, na sababu yenyewe ndio hii.
Kaka, kaka, lakini wewe kakaangu, kakaangu. Wewe kakaangu lakini wewe kaka, subiri, nasi kakaangu lakini wewe si kakaangu unanifanyia vitu kama hivyo wakati unasaidia. Mimi nauma sana.
Hello? Koti, bahati yako.
Kuna nini? Kaka.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaoutafuta ni ubaya, unagusa mboni zangu. Ah, oh, oh, ah. Ooh, eh, oh, oh, oh. Ae, ae, ae. Kunako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaoutafuta ni ubaya, unagusa mboni zangu. Ah, oh, oh, ah. Ooh, eh.
Huyu mwanamke leo kapatwa na nini? Mbona nampigia simu naona hapokei?
Huyo Sami huyo.
Ah, bila shaka ni yeye ndugu yangu.
Kaka, unaonekana unampenda sana huyo mtoto.
Ah, ndugu yangu, si unajua tena ukipata sehemu ya kutuliza hata mawazo kidogo, hicho kitu lazima ukisamini.
Hivi siku kaka akajua matatizo yako itakuwaje?
Ah. Hapana. Hawezi akajua. Na hata akijua naona mimi haina shaka yoyote wala haina tabu yoyote. Hainipunguzii kitu chochote kutokana na kwamba yeye mimi sina mpango nao yoyote. Yeye mimi nipo naye tu ili yani kama kufurahisha nafsi yangu. Nipo tu kwa ajili ya kumchezea, lakini ipo siku mimi mwenyewe nikipata chaka langu ambao nitaona bwana hili naweza nikasongesha nao life kama unavyoniona hivi, mi bachelor. Sina mke kwa hiyo ikitokea nafasi yoyote nikapata chaka langu napiga chini.
Ah, na siku bwanake akijua.
Bwana wake? Bwana wake ajue mara ngapi sasa?
Maana kwamba kashajua.
Siku ya jana nilikuwa nimempa tiketi ya nani ya SGR aende Dodoma kikazi. Lakini mchongo ulifeli. Unaona? Kutoka alivyoenda ofisini hajanikuta, kaja nyumbani moja kwa moja. Na mimi sasa nilichojichanganya, nikadhani ni wewe Mr. No.
Ah, kaka tena.
Nikamwambia karibu ingia. Kweli kuingia mpaka ndani. Kanikuta mimi chaka nipo nalo hapa bwana. Sikuwa na cha kusema chochote, nadhani ye mwenyewe alikuwa akishajua.
Kawa mpole mwenyewe.
Aongee nini sasa? Alijua tu kabisa hapa Hakuna tena cha kufanya, akaondoka. Katoa maelezo yake pale. Mtoto mwenyewe kama unavyojua kesha nasa, nadhani kutoka atatoka vipi?
Sami wewe.
Ulimbo hapa.
Sawa bwana kaka. Mida imeenda hapa afu mechi zenyewe naona zimeshaisha pale.
Timu yetu imetuchania hii nayo.
Da, sema Arsenal naye kasuluhu.
Kafeli sana.
Sasa bwana kaka, Mida imeenda hapa, ngoja nikapumzishe kichwa.
Naam.
Basi kesho nahisi kesho tutaonana.
Sasa unasikia?
Na ndio.
Siku ya kesho nitatoka mapema mida kama saa 2 hivi.
Ndio.
Lakini ikifika mida ya saa 4 mimi nitakucheki, maana kuna mchongo nataka tushare wote hapa. Itakuwa poa sana.
Muda wa saa 4.
Saa 4. Au utakuwa na mishe?
Hapana. Mishe sina.
Ikifika mida ya saa 4 utakuja hapa.
Sawa, usiofu. Sasa basi ngoja nikuache. Maana hapa naona muda ushaenda sana.
Poa.
Ngoja.
Poa, hamna shida.
Sawa sawa bwana kaka.
Poa.
Vipi ndugu wangu? Saa 4 hii sio kawaida yako kabisa. Maana sasa hivi usiku sana. Hapa. Vipi?
Yaani dada, huwezi amini huko nilipotoka hakukaliki pamoto. Yaani nyumba haikaliki ninavyokuambia. Nimepigwa.
Umepigwa na nani?
Boy wangu.
Kakupiga kisa nini?
Amerudi tu, yaani yule akirudi tu ana yaani sijui nisemeje, navurugwa. Nampenda ila ananitesa sana, yaani nateseka.
Mapenzi haya. Yaani anakupiga kwa sababu ya nini? Umemkosea au huwa anapendaga kukupiga ile mazoea yake kukupiga au shida nini?
Yaani yeye akija anachokitaka yeye nani sawa, anataka kufanya mapenzi na mimi tena ananiforce sana, analazimisha, ipo romantic kabisa, ananiforce ni kama mtu ambaye anataka kukubaka. Yaani kukubaka sio kubaka, maana yale sio mapenzi. Mwendeni, ile ni vita. Nateseka
Unateseka
sana.
Lakini kwani ikiwa wakati anakutongoza alikushika nini?
Kama unacheka.
Hamna, sicheki kwa mazuri. Mdogo wangu, sicheki kwa mazuri.
Mimi naongea unacheka.
Sasa unavyoniambia ni boyfriend wako au ni nani? Ni mtu ukutana naye akakuforce umpende au ni nini?
Hamna.
Ila ni boyfriend wako anamwambia nakupenda nakupenda pia. Alafu nakufanyia vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwani mvuta bangi huyo au? Au kuna kitu anatumia au ni mgonjwa wa akili?
Sasa anavuta bangi, anakunywa pombe.
Si mdogo wangu, ulikuwa unafahamu kwamba ni mvuta bangi na mnywa pombe kipindi kabla hujaanza kudate naye?
Hapana.
Jamani, ndio maana watoto kama nyie, kabla mjadeti, kabla mjawa na mahusiano, jaribu kumchunguza mwanaume wako yuko vipi. Haya, sasa hivi hauko kwenye ndoa anakupiga hivyo. Ukiingia kwenye ndoa si ngoma wewe.
Hadi kichwa kinaniuma, naumwa. Natamani niende nyumbani. Nyumbani yenyewe nimeondoka, naanza nitarudije?
Na hivyo ulimtukana mamako ukasema mwanaume ndio kila kitu kwako. Aturudi nyumbani sasa ukakutanishwe. Ila yote na yote mdogo wangu, kwa sababu umefika sehemu salama, unaweza kukupa hifadhi kwa leo. Niko na mama hapo. Mama amelala. Si unafahamu kwamba mama mgonjwa. Kwa hiyo inabidi tulale chumbani kwangu. Unafahamu kwamba chumbani kwa mama ni hapo na hapo. Kwa hiyo unastaki tu tunyate, tusimpige mama kelele. Unafahamu ugonjwa wake yule, ana pressure, ana pumu. Kwa hiyo tunanyata pale, tunaingia taratibu. Na taratibu kabisa.
Sawa.
Usiongee chochote. Maana mwenyewe na makubwa wangu. Tutazungumza tu maybe kesho tukiamka.
Makubwa?
Tusiongee leo. Nimechoka mdogo wangu. Naomba tu twende ndani tukajilaze, tupumzike. Alafu kesho asubuhi tutaongea kuhusu hilo swala. Haya, twende ndani.
Mm-mm. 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 Hey. Ah, ah. Bule, bule. Mm-mm.
Hey, Sam. Hebu njoo mara moja na maongezi na wewe.
Nginipokonya huyu
Sina muda, nimechelewa, nataka niwahi kazini.
nawezaje kupambana na nguvu sina za
Jambo la mara moja tu, kama dakika 2 afu zenu utaenda.
Na mazungumzo yawe muhimu kuliko unachokifuata huko.
Ukiacha mapenzi nimemzoea, mkinipokonya huyu tanionea. Nawezaje kupambana na nguvu sina za kushindana? Mm-mm. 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 Hey. Ah, ah. Bule, bule. Mm-mm. Ukiacha mapenzi nimemzoea, mkinipokonya huyu tanionea. Nawezaje kupambana na nguvu sina za kushindana? Mm-mm. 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 Hey. Mm-mm. Mm-mm. Hey. Ah.
Hivi mke wangu, hivi unajua tabia ulionyesha jana mimi sijaipenda. Tabia ya kurudia nyumbani saa 6 na pia na kulala chumbani na suruali. Sijaipenda kabisa unajua.
Hujapenda? Nimekuja hapa ili kufanya vitu ambavyo unavipenda wewe. Nitafanya vingapi? Mimi vitu vyangu ninavyopenda unajua ananifanyia nani? Eh? Nimekaa hapa kwa heshima. Naona hauna kitu cha muhimu cha kuniambia mimi. Ni mara 10 ungeniacha niende kazini nikafanye vitu vya muhimu.
Hivi mke wangu, kwa hiyo hayo unaongea wewe ni uko serious kabisa au unaita masiara?
Yaani hivi unavyoniona ndivyo nilivyo. Kama una kitu chako cha muhimu niambie, kama umemaliza sema, kwa sababu huko kazini naenda kukutana na mtu ambaye anaweza kunifanyia mimi kitu ninachokipenda, ninachokihitaji kwa muda uliokuwa sahihi, kwa muda naotaka mimi. Ananijali, ananitimizia haja zangu. Sasa sijui ni nani ambao unanikalisha hapa, sijui kitu gani, mimi sikuelewi mada zako. Tena ikiwezekana naenda kazini, nikirudi nikute talaka yangu.
Taificha wapi sura yangu? Ona naumbuka unavonieleleza. Si ulisema, si ulisema mimi na wewe mpaka kiama, ona umebadilika. Masinema, masinema.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa.
Mimi Sonia ni kama dada yangu tu. Unaona hisi Sonia atakuwa nani kwangu?
Ah.
Kwa hiyo jana ulivyonipiga vile tukanibaki ndani kwako.
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho.
Nitakuua. Jaribu kuwa makini katika kila hatua unaoifanya. Mimi sio mpumbavu. Nitakuumiza. Unatoka unarudia asubuhi nyumbani. Unaniambia umetoka kwa Sonia na kati ngozi ya kiume. Eh? Unanichukulia mimi kama nani yani? Yaani unanichukulia unaniweza? Una kiburi.
Kwani hii nguo mwanamke hawezi kuvaa? Hii ni jezi tu.
Kwa hiyo sasa hivi Sonia ndo kakuoa. Ukienda kwa Sonia unabadilisha nguo. Unaniletea upimbi.
Yaani una roho mbaya sana wewe, una roho mbaya. Mimi
Nani anaweza? Nitakupiga hapa ndani, jua unaishi na mwanaume.
Uishi na shoga yako. Haya, amka toka.
Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho. Inaniumiza, inaniumiza. Uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaoutafuta ni ubaya, unagusa mboni zangu. Ah, oh, oh, ah, eh, ooh, eh, oh,
Hey, wow, mambo.
ooh, ooh, ah, eh, eh, ah, eh.
Karibu. Umeenda na nyakati. Karibu.
Ah, oh, oh, ah, eh, ooh, eh.
Wewe umewaka.
Asante.
Hapo mimi ndo nilikuwa namalizia hapa kujiandaa nitoke.
Nikajua tuna hii mida yako ya kutoka.
Jana mida kama saa 2 ile nikawa nakupigia simu, naona kama simu hazipokelewi, nimepiga kama mara 3 hivi. Simu haipokelewi. Shida nini?
Jana ndio nilikuwa na yule mtu pale nyumbani. Si unaelewa tena. Kwa kasi unapiga inabidi sasa nisipokee simu.
Ah. Dama mawazo yangu yakawa yameenda mbali kidogo, nikasema huenda ukawa simu umepokonya, simu imepasuliwa, maana alipokuja muda ule ni kwa changamoto.
Usije ikaiwa. Ana shida basi. Hana hata shida yote.
Ah, yule ana shida yoyote. Mwache niendelee kumweka chini hivyo hivyo. Hana shida yoyote. Sasa mimi ndo nilikuwa natoka. Ingependeza vizuri tukaongozana.
Na mimi nimekuja kwa sababu nimekuja kupitia tuondoke wote kazini.
Au sio? Fresh.
Ah, oh, oh, ah, eh, ooh.
Vipi mwanangu?
Salama.
Za mizunguko?
Namshukuru Mungu.
Sawa mwanangu. Karibu mwanangu.
Asante.
Mwanangu, kuna kitu nimekuitia. Kuita kwangu, mdogo wako ananisumbua sana. Katika kusumbua kwake, kila ninapomkanya mdogo wako anisikii wala anielewi. Kuhusu mdogo wako. Je, mwanangu unalifikiriaje hili la mdogo wako?
Mama bwana, mwenyewe kusualamishi linanichanganya sana. Ni jambo ambalo nalisikia sana mtaani kwa sababu mwenyewe kazi yangu bodaboda. Skendo zake mimi nazipata. Mpaka kishatoroka nyumbani hapa kama nilivyosema mara ya kwanza, kaenda kwa mtu ambaye anaishi naye afu hatumjui. Kwa hiyo mimi nikutoe hofu tu, yaani wewe ondoa hofu kuhusu hilo kwa sababu mwenyewe mizunguko wangu ni mingi. Najua nitampata tu. Kwa sababu alipokuwa anaishi mara ya kwanza nimeenda, nikaambiwa amehama pale. Hawapo. Sasa alipohamia sikupajua. Ila mimi mazumu langu lote lazima nitamtafuta, nitamrudisha nyumbani na ataeleza vizuri kwa sababu gani anaondoka bila taarifa na kutukana kama hivyo. Kwa hiyo ondoa shaka. Hilo niachie mimi.
Sawa mwanangu. Sawa.
Yeah.
Mwanangu Saba, lakini Mishi ananisumbua kupita maelezo, yani mpaka ananichanganya akili. Na huyo mwanamume anaoishi naye mimi mpaka dakika hii simjui ni mwanamume gani. Hilo jukumu na kuachia wewe Saba. Mfuatilie dada yako na uniletee jibu hapa nyumbani. Umenisikia mwanangu?
Ndio mama, usiwaze, mimi nitamleta.
Sawa mwanangu, nashukuru.
Haya. Sawa, ngoja mimi niwahi maana nipigiwa simu na abiria hapo. Nikasema kabla sijaenda ngoja kwanza nimsikize bibi mkubwa anasemaje.
Sawa mwanangu, nashukuru. Huko unakokwenda kwenye kazi zako na kuombea safari njema, fanya kazi vizuri mwanangu.
Haya mama, ngoja mimi nikuache.
Haya mwanangu.
Sasa nasikia. Najua asubuhi ulisema. Sasa kipenzi, Ingekuwa vizuri mi hapa nipo nishafika. Ungefika pale nyumbani ukamcheka yule jamaa, si unajua leo hajatokea. Si unajua tena wanaume sijui yule Mhehe, si unajua jamii zao, sijui kama wamechanganyika na Wahehe. Sijui ukamkuta kajinyonga bure.
Na yeye ndiye ajinyonge kabisa yule.
Si unajua wanaume tena wivu.
Ngoja nikamuwahi nimwangalie.
Sema wewe ukirudi ukiona kama haeleweki, wewe tulia, mwenyewe nitampigia. Si unajua leo hajafika kazini, nitamuulizia vipi mbona hajafika kazini? Nione anasemaje.
Sawa, ni shida.
Sawa. Fresh basi.
Ukiacha mapenzi nimemzoea, mkinipokonya huyu tanionea. Nawezaje kupambana na nguvu sina za kushindana? Mm-mm. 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 Hey. Ah, ah. Bule bule. Mm-mm. Ukiacha mapenzi nimemzoea, mkinipokonya huyu tanionea. Nawezaje kupambana na nguvu sina za kushindana? Mm-mm. Mm-mm. Hey. Ah, ah. Bule bule. Mm-mm. Ukiacha mapenzi nimemzoea, mkinipokonya huyu tanionea.
Mwanangu.
Nawezaje kupambana?
Abe.
Mwanangu Sonia.
Niambie mamangu.
Nimekuita mamako. Naona maisha tunaishi ni magumu.
Nalijua hilo mama.
Hata sielewi nifanyeje hapa.
Yaani kwa usote ulikopo hapa mamangu, hakuna cha kufanya zaidi ya kukubali hali yetu, na hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kukitegemea sisi zaidi ya Muumba tu. Maana kwa sasa hivi mamangu, sina kazi yoyote ya kufanya hapa mjini. Kutokana na hali yako wewe huwezi kujishughulisha na chochote hapa mjini, na ukiangalia hali yako huwezi tena kufanya chochote. Mamangu, cha kufanya tu hapa ni kumuomba Mungu, kupiga goti chini, kumuomba Mungu.
Mwanangu, nahofia sana.
Nafahamu mamangu, nafahamu unaumia sana, ila hatuna option yoyote ya kufanya zaidi ni kumwomba Mungu wetu tu. Niambie sasa mamangu, hapa ni kupiga tu goti chini hapo na kumwomba tu Mungu. Vipi, kuletea maji?
Hata sijui najisikiaje. Sielewi.
Basi subiri nikuletee maji au?
Subiri mwanangu. Usihofu.
Anakuwa na hali kama inataka kubadilika. Mama, subiri nikuletee maji.
Hamna.
Mama. Mama. Mama.
Sonia mwanangu.
Mama. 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 Mama jamani. Mama, subiri nikuletee maji mama. Em, lala mama. Mama, mama pumua basi mamangu. Mama. Mama. Jamani msaada. Mama. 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 Mama pumua basi.
Sonia.
Mama.
Sonia.
Mama. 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 Mama, sasa tafuta msaada mara moja mamangu. Mama, sasa tafuta msaada. Mama, kwa vizuri. Mama. Mama.
Za hapa.
Ah, safi vipi wewe?
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema kabisa.
Na utokapo?
Salama kabisa.
Ajambo mama.
Ajambo.
Sasa nimekumisi vipi?
Nimekumisi hatari.
Acha basi. Wewe tena. Vitu vya kufulani hivi. Unaona hapa? Hapa niko nasubiri urudi. Alafu tukaoge.
Kwani usinifuate stendi?
Sasa nakufuataje na umeniambia unakuja mama?
Wewe.
Mimi tena.
Ungenifuata.
Acha basi.
Kama umenimisi, kwa mtu hujanifuata afa na nimekumisi.
Ndio maana nimekusubiria hapa. Wewe unadhani nilikuwa nashindwa kulala? Nalalaje sasa usingizi wangu haupo na umeniambia unarudi.
Wewe. Haya bado nisharudi.
Ah, karibu.
Haya, asante basi mimi nipo ndani.
Ukiacha mapenzi nimemzoea, mkinipokonya huyu tanionea. Nawezaje kupambana na nguvu sina za kushindana? Hey. Ah, ah. Bule, bule. Ukiacha mapenzi nimemzoea, mkinipokonya huyu tanionea. Nawezaje kupambana na nguvu sina za kushindana? Hey. Ah. Hey. Ah. Bule, bule.
Wewe una nini? Usimwone mtu ana mudi zake tuharibiana furaha. Kwa nini alipo hivyo?
Jamani mke wangu, kwani kuna shida mimi kukumbatia au? Wewe si mke wangu? Afusikia. Leo mzee nikumisi leo. Unafanyaje?
Yaani sikiza nikwambie. Yaani nisikize kwa umakini. Yaani kwanza neno mke wangu naomba ulifute. Ulifute, ndio maana nilivyokuwa naenda kazini nilikwambia nikirudi nataka talaka yangu hapa.
Sikia bwana.
Afu mbona hizi drama zinatoka juzi zinaletwa na nini?
Yaani unajua unanikwaza. Unanikwaza na unajua. Nataka talaka yangu. Mambo ya drama, mambo ya nini yote yataisha. Nipe talaka yangu.
Yule mzee ni
Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho inaniumiza, inaniumiza, uko nako kwenda kubaya. Hivi unayoyafanya unahisi yako sawa, au nadhani labda sioni maumivu? Sawa na matatizo, ila dharau sio dawa. Kwani mi sina moyo mpaka nisione wivu? Haya manyanyaso, haya mateso, dharau na dharau langu jasho inaniumiza, inaniumiza, uko nako kwenda kubaya, unagusa hisia zangu, unaoutafuta ni ubaya, unagusa mboni.